Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma amesababisha athari kubwa katika uchaguzi mkuu wa Afrika Kusini. Chama chake kipya cha uMkhonto we Sizwe MK kimepata kura kutoka kwa wafuasi wa African National Congress ANC na kupunguza wingi wa wabunge wa ANC. Kinafanya vizuri kiasi kwamba kwa sasa kiko katika nafasi ya tatu mbele ya chama cha Economic Freedom Fighters kinachoongozwa na Julius Malema. Ukuaji wa chama cha MK ni wa ajabu. Kiliandikishwa tu Septemba iliyopita, huku Bwana Zuma mwenye umri wa miaka 82, mwanachama wa ANC tangu akiwa na umri wa miaka 17, akitangaza mnamo Disemba kwamba atajiunga nacho, kwani hangeweza kupigia kura chama cha ANC kinachoongozwa na rais wa sasa Cyril Ramaphosa. Tangu wakati huo, chama cha MK kimetikisa siasa za Afrika Kusini kwa namna ambayo hakuna chama kingine kimewahi kufanikiwa kiasi hicho katika kipindi kifupi mno tangu kumalizika kwa mfumo wa ubaguzi wa rangi miaka 30 iliyopita. Na Bwana Zuma amefanikisha hili licha ya kwamba ni mhalifu aliyehukumiwa na kuzuiwa kuchukua kiti katika bunge jipya. Matokeo kutoka zaidi ya asilimia 50 ya wilaya za wapiga kura yamehesabiwa hadi sasa. ANC inaongoza kwa asilimia 42 ikifuata na Democratic Alliance DA kwa asilimia 23. Chama cha uMkhonto we Sizwe MK Party cha rais wa zamani Jacob Zuma kimepata karibu asilimia 11 ya kura na chama cha Economic Freedom Fighters EFF kinakaribia asilimia 10. Matokeo ya mwisho yanatarajiwa mwishoni mwa juma. Kevin Sewe, Mwanzo TV.